Nimwite Mheshimiwa Waziri Mkuu asogee sehemu ya kujibia maswali. Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Niulize swali la kwanza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera yetu ya elimu haswa elimu ya msingi imeelekeza kwamba elimu ya msingi ni bure kuanzia ngazi ya msingi, na zoezi hili kuwa linafanyika vizuri sana, tunaipongeza sana serikali kwa hatua hii. Lakini swali langu nilitaka kufahamu ni upi mkakati wa serikali katika sera ya afya, angalau sasa katika afya msingi kwa maana ya zahanati na vituo vya afya, kuweka eneo hili liwe tupate huduma za afya bure. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu imeandaa sera upande wa elimu na kuifanya elimu sasa ipatikane bure kuanzia elimu ya awali mpaka kiwango cha sekondari kidato cha 4. Na mkakati huu unasaidia sana kuwafanya wazazi kuwapunguzia gharama za kumpeleka mtoto shule, na huku pia tumeweka ulazima wa kila mtoto wa Tanzania kupata elimu ya msingi ambayo kwa sasa inaenda mpaka kidato cha 4. Mheshimiwa mbunge anataka kujua nini mpango wa serikali wa sera aina ile ile ya elimu kuifanya pia kwenye sekta ya afya ili tuweze kutoa huduma za afya bure. Nataka tu Mheshimiwa Naibu Spika kueleza kwamba tunaendelea kufanya mapitio ya sera zetu na hasa kwenye sekta ya huduma za jamii ili serikali yetu iweze kutoa ikiwezekana unafuu mkubwa kwenye utoaji wa huduma za jamii kwa Watanzania ikiwemo na sekta ya afya. Pindi tutakapofanya mapitio haya na kukamilisha kuona uwezo wa kifedha wa kugharimia kwa upande mwingine, kwa maana ya kupata vifaa tiba na maeneo mengine yote, utafiti, serikali itatoa tangazo wakati pale ambapo tutakuwa tumekamilisha utafiti huu ambao sasa hivi wataalamu wetu wanaufanya mapitio. Asante sana Mheshimiwa Spika.